Kwa majina mimi naitwa Collins Frenk Ezekiel, jina maarufu sana, watu wanapenda kuniita Best Kid. Nimezaliwa Dar es Salaam miaka ya 2000 tarehe 14 ya mwezi wa 5. Nilizaliwa hapa, lakini malezi yangu na makuzi yangu nilipata Dodoma. Nilisoma shule ya msingi Dodoma, nilisoma shule ya sekondari Dodoma, lakini baada ya hapo nilifanikiwa kufaulu kwenda advanced level, yani kidato cha tano na cha sita, ambacho nilikuja kusoma Dar es Salaam, shule moja inaitwa Loyola High School. Collinsfrenk ni mwenyeji au ni kabila langu ni Mhehe, ni mtu wa Iringa, lakini ni Mhehe poli ambaye sija kufika Iringa. Nimekulia Dar es Salaam sana sana, lakini kidogo najua lugha yangu kidogo Kihehe kwa mbali. Lakini pia baada ya kumaliza kidato cha tano na cha sita nilipata bahati ya kufaulu na kujiunga na elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, degree ya Law and Enforcement. Katika harakati za huku na kule, manake mimi kidogo nilikuwa napenda sana mambo ya kufanya haya content hizi za social media, ambapo nilibobea sana katika mtandao wa TikTok. Ndio mtandao ambao mimi ulinipa sana platform, ulinipa sana amini kuonekana au fan base wenyewe wanasema wazungu. Yeah, so nilikuwa nafanya, unfortunately ika blast out. Kila mtu akawa anaona kile anachokifanya ni kizuri, lakini haikuanza hivi hivi, ilikuwa kama bahati niseme, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa kufanya vitu sana, ila nilikuwa napenda sana kukariri maneno ya watu. Nilikuwa nafanya kipindi kwa kujirekodi tu kwa simu, afu na post kama status WhatsApp, watu wanaona wanapenda. So watu wakawa wananiambia kwa nini usijiunge hiyo, usijiunge hii, usijiunge hii. Sasa kile kipindi cha corona sana sana ndio nilikuwa naona challenge nyingi zinafanyika, naona watu wanapost status ila pale naona logo ya TikTok, so nikaona okay, maybe sasa TikTok kidogo inahitaji mtu ambaye anaijua, lakini kwa muda ule sikuwa na mtu ambaye anaweza akanielekeza vizuri. Kwa mimi nikawa natumia means nyingine ya kurekodi na mishia TikTok ambayo haikuwa sawa, kwa hiyo video zangu nilikuwa naona haziendi. Kwa hiyo nikaachana nao ile 2020, kipindi ambacho nilikuwa na muda mzuri wa kufanya. Mwaka 2021 mwezi wa 10, baada ya kumaliza semester ya kwanza ya chuo, kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani. Nakumbuka siku nilijiunga bando kubwa sana lile, nilipata bahati mshua kidogo aliniwezesha. Kwa hiyo nikajiunga bando kubwa, nilikuwa nataka kudownload movie, lakini unfortunately nikaona hebu ngoja nijiunge TikTok, sababu TikTok ni mtandao ambao kidogo uko vizuri sana kwenye kunywa bando, sio kula, yani inakunywa bando. So nika download application, nikaangalia, nika scroll, kwa sababu ukishafungua ile application tu unakuta suggestion kama 10, 10 na ngapi ya watu ambao wanafanya vizuri kule. Kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwa hiyo akawa analetea watu ambao wanafanya vizuri katika kanda yangu ya East Africa, yani Kenya, Uganda and Tanzania. So zikawa zinapita video nyingi nyingi, nikaona mmoja anaongea kitu fulani, nikasema okay, maybe I can try this phone. Nikarekodi video fupi ya kuongea then nikapost. Sasa mimi waga kujiunga bando kubwa kama vile ilikuwa ni kama sio utaratibu wangu. Kwa hiyo nilivyoipost mimi nikaacha. Kesho yake jioni mama ananipigia simu, wewe umepost nini? Mbona watu wananitumia sana hiyo nini? Yani nikasema what? Nikaona kweli ile logo ni ya TikTok. Sema okay, nikafungua. Mara ya mwisho nakumbuka niliingia niko na followers watano. Nilikuwa na followers watano kama sikosei. Lakini unfortunately nilipofungua nikakuta kuna followers 10K, yani ndani ya siku moja. Kwa hiyo ilikuwa bana, nilikuwa siamini. Ile video ilikuwa na viewers chini ya 700,000. Yeah. Kwa hiyo nikaona okay, I can do this. Unajua hamna kitu ambacho kinampa mtu moyo sana kama akiona kile ambacho anakifanya kinapata numbers, anakuwa yani anapata numbers ambazo zinamridhisha. Kwa hiyo zile numbers ya viewers, I mean comments, followers, ukanipa mimi moyo, okay, let me try to do this. So nikawa nafanya, nikawa nafanya, nikawa nafanya. Sasa kupitia kufanya challenge nyingi za TikTok nikawa najikuta taratibu I learned how to, yani nafanya acting kile ambacho ninacho, yani mimi kama mimi, haikuwa so ile professional sana. Kwa hiyo the more ninavyofanya nikawa na gain followers, people wakawa wananijua kwamba the guy from TikTok, the guy from where. So sasa nikawa nachukulia masiara. Nakumbuka likizo ilikuwa ndefu kidogo ya chuo, ilikuwa kama likizo miezi mitatu hivi kama sio minne. Kwa hiyo nilipofungua chuo siku ya kwanza tu na kanyaga chuo, everyone was like what, that guy? Kila mtu ananishangaa, that guy from TikTok, so ikawa like kumbe inawezekana. Kwa the more nafanya zikawa zinakuja comment tofauti tofauti, mbona unajua sana kufanya acting, unafanya acting hivyo, just try this, try this. Okay, kwa nikawa najikuta najisogeza taratibu katika tasnia ya huku huku huku, lakini sikuwa nimepata someone to. Basi ikatokea siku ilikuwa nilikuwa mwaka pili, semester pili imeisha, nakaribia kwenda field waga pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, waga kuna utaratibu wa kwenda field. Sasa ile wiki ya mwisho kabla ya mtihani nikatafutwa na UDSM alumni ambao alisoma pale, alisoma degree ya haya mambo ya film. Akaniambia kuna kazi ya filamu iko hivi na hivi na hivi, lakini nitakuhitaji kwanza ufanye audition. Sasa wakati huo nilikuwa nishafanya audition kama 4 hivi, yani za maproducer tofauti tofauti, then nikawa imebuma. Kwa hiyo nikaona mpaka ananichanganya audition kwenye audition nikafanya nini? Ambia lakini hiyo audition yetu ni ya tofauti, wewe utajirekodi video utatuma kwa namba hii hii hii. Kwa hiyo ile mimi ikanipa confidence, kwa sababu siendi kujianika mbele za watu na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo ikanipa confidence ya mimi ya kufanya audition. Sasa before huo jamaa ambaye alikuwa part of the crew ya hiyo filamu ambayo ilibidi nikafanya, alienda kupresent profile yangu kwa producer wa hiyo filamu ambayo ilibidi nifanye audition. Akasema bwana, nimempata huyu kijana, kumbe anasoma UDSM. Bana, yani producer alikuwa very very excited. Akasema yeah, this guy nimemuona muda mrefu, so nilikuwa na try kumfuatilia, sijui nitampataje. Kumbe anasoma UDSM. Kwa ikawa like sasa wakaanza kunizingatia. Kwa hiyo nilifanya audition and I did kitu kizuri, wakakipenda pia. Kwa hiyo wakasema tutahitaji kufanya kazi na huyu jamaa. Hapo ndo ikawa kama safari yangu ya uigizaji na kuingia kwenye tasnia ya filamu ilipoanzia. Sasa siku ya kuitwa casting mara ya kwanza ilibidi nipewe role tofauti, lakini baada ya kushow up, kwa sababu unajua kidogo hizi kamera hizi zinadanganya, kwa hiyo hawakuamini kwamba tunaweza tukatarajia hivi, kumbe mtu akaja hivi. Kwa hiyo ile cast ambayo alipangiwa mtu mwingine kucheza ikaonekana kama mimi naifit sana kuliko kwa hapo, nikapata kipaumbele cha kucheza Still Okay to Date kama main character. Kwa mfano kwenye tasnia yetu, si tasnia yangu mimi, na naonekana kama yani character nyingi ambazo nacheza naonekana kama kijana ambao ni wa kishua, ana maisha fulani hivi. Sasa unajua kuna baadhi ya watu ni ngumu sana kutofautisha kati ya kitu ambacho anakiona kwenye TV na uhalisia wa mtu. So huwezi kukaa kila mtu kamhalisia maisha yako, yeye anakiona kile ambacho anakiona kwenye TV. So inakuwa ni ngumu sana, kuna vitu baadhi kuvifanya. Mfano mzuri kwenye cast yako unaonekana sana unaendesha magari, unavaa vizuri, hiyo ni cast kwenye kazi yako, lakini kwenye maisha ya kawaida unaonekana unapanda daladala. Kwa hiyo ukikutana na watu sasa kwenye daladala ya banda, people are like kila sana kurekodi, yani si unajua like nasikia yale maneno ambayo sometimes people are kama wanakumock hivi, yeah. Kwa hiyo ni ngumu kidogo. Sometimes unaweza kukutana na watu ambao wana appreciate unachokifanya wakakukia, like una feel okay, yeah, I'm me right now, yani nimejipata, you know what I'm saying? So kuna kwa namna nyingine, kwa upande mwingine ni mtihani, kwa namna nyingine ni nzuri sana. Mimi napenda ugali dagaa, dagaa fulani hivi na kukaanga, utie kachumbari, umeikata ugali fulani hivi, so kisukuma, yani kisembe fulani hivi modified, yani mantala finyunyunya, ni kilaini, upata dagaa mchele, kachumbari kidogo, upate labda hata kamchuzi fulani hivi cha kawaida tu. Yeah, mimi ni kijana napenda kwenda sana fashion. Yeah. And kizuri kuhusu mimi ni kwamba napenda kuvaa kupendeza kutokana na mazingira. Ukiniita ofisini nitakuja nimevaa casual kama mtu ambaye anaenda ofisini. Na mimi napenda sana kuvaa casual. Yaani casual sio ile kibunge sana, kiheshimiwa sana, lakini casual fulani ambayo wakikuona wanajua yeah, this guy is serious. Yeah. Mimi napenda Bongo Flava. Napenda sana Bongo Flava. Kidogo napenda Niger Flava, kidogo napenda hizi zinaitwa country. Yeah, ndio aina ya muziki ambao naupenda. Napenda sana mpira wa miguu, napenda sana basket, napenda ngumi, pia napenda hii nini, nimesahau jina kidogo. Yeah, rugby. Kanipiga uniue, ni Simba si Yanga. Serious, napendaga sana kwenda sehemu ambazo za kujichanganya, event kubwa, sio mtu wa party, labda club. Napenda sehemu ambazo casual, look casual, ambayo naweza nikaenda nikagain kitu, nikakutana na watu serious, tuka exchange mawazo, tuka exchange vitu ambavyo ni very positive and productive. Kwa mfano kama leo hapa nilivyoambiwa bana una interview sehemu fulani, the day tulivyoambiwa, yani almost siku nzima nachukua kufikiria naenda kuvaa nini, na nitaonekanaje and all stuff. You can call me Best King 255.